Asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana nikusogezee yale yaliyopewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, leo Juni 4 mwaka 2020. Tukianza na gazeti la Daily News, kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele, hospitali vituo vya Corona zarejesha kazi zake kama kawaida baada ya wagonjwa kupungua. Hakuna upungufu wa mafuta nchini, yasema EWURA. Hiyo ni nyingine kubwa ambayo imepewa kipaumbele. Rais Magufuli, Shein wakutana kikao cha ndani cha chama. Habari nyingine, Marekani yaipa Tanzania bilioni 7.8 vita dhidi ya Corona. Tukiemea katika ukurasa wa nyuma ambako huko habari za burudani pamoja na michezo ndio zinapewa kipaumbele. TAKUKURU yabaini upigaji pesa za maandalizi ya AFCON. Kiungo wa Alliance awaonya Mbeya City kuelekea mchezo dhidi yao. Sven ataja tarehe ya kurejea chama. Tukielekea katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, kubwa kabisa katika ukurasa wa mbele, TAKUKURU yashikilia vigogo wanne NEMC, na habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Magufuli, Shein wateta kuelekea uchaguzi mkuu, habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Serikali ya vibana vyuo mikopo ya wanafunzi, habari hii pia utaipata katika ukurasa wa pili. Daftari la kudumu la wapiga kura hadharani mara ya mwisho Juni, habari hii utaipata katika ukurasa wa tatu. Tukielekea katika ukurasa wa nyuma, Yanga hii kiboko mbioni kumsajili Mwamnyeto, hiyo ni kubwa kabisa. Lakini nyingine, Simba kuwapa raha mashabiki, mtoto wa Mona Lisa ana kipaji cha muziki, na habari hii utaipata katika ukurasa wa 21. Hakikisha unajipatia nakala ya magazeti yako haya pendwa, lakini pia endelea kupakua app ya TSN ili uweze kusoma magazeti yako pendwa kabisa mtandaoni kwa gharama nafuu kabisa. Lakini pia niendelee kukukumbusha kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa hatari wa virusi vya Corona. Naitwa Tagato James Tagato.